اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Akifa alim mmoja si sawa na kufa mtu wa kawaida. Wama kana hulku qaisin, wama kana hulku qaisin hulku wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama, kama alivyosema mshairi. Kuanguka na kufa Qais sio kufa kwa mtu mmoja, isipokuwa kufa kwake ni bunyanu qaumin tahaddama, ni jengo la watu, jengo ambalo kwamba limeporomoka na limebomoka. Akifa mwanachuoni mmoja, angalia wamekufa wangapi nyuma yake, ni wangapi waliokuwa wakifaidika kwa mawaidha yake, ni wangapi waliokuwa wakifaidika kwa fatawa zake, ni wangapi waliokuwa wakifaidika kwa irshadati zake na tarbia na malezi yake. Wote hao wamekosa yote hayo. Walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Na ndio maana Mtume akatwambia mautu qabilatin aisaru min mauti alim, kufa kabila zima ni wepesi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwanachuoni. Kufa alim ni kubwa zaidi kuliko kufa kabila zima. Naam, kabila zima ambalo kwamba halina ilmu, bora kufa kabila zima kuliko kufa alim, kwa sababu kwa kuhuika alim kuna huika kabail, kuna kuhuika makabila, si moja wala mawili. Lakini ikiwa kabila zima halina mwanachuoni ndani yake, kufa kwake ni wepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufa mwanachuoni. Kwa hivyo ni msiba mkubwa kuondokewa na maulama wa umma, ni msiba mkubwa ambao kwamba hauwezi kuzibika, ni pengo ambalo kwamba wameliwacha hili. Sayyiduna al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu, safari moja akiwa amekaa katika darasa lake na wanafunzi wake anawasomesha hadith, ikaja barua. Alipoifungua kuisoma barua kama ile, ikawa imebeba habari ya kufa al-Imamu Darimi katika wanazuoni wakubwa wa hadithi. Sayyiduna al-Bukhari akaangalia chini, akiinua kichwa anaonekana machozi yanatoka kwake yeye na uso umebadilika kutokamana na huzuni. Kisha ndo anawaeleza watu habari ya kufa al-Imamu Darimi, mwanachuoni yeye, lakini anafariki kwa kuondoka mwanachuoni mwingine. Anajua ni pengo kubwa hili limepatikana katika umma ambalo kwamba halizibiki. Na hivi ndivyo walivyokuwa wote salafuna salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna siku moja amekaa na watu katika darasa, anawauliza hal fikum ahadun min Misr au min ahli Misr, kuna yoyote katika watu wa Misri katika nyinyi hapa? Wanasema naam. Anawambia ma faala al-Layth ibn Sa'd, hivi al-Layth ibn Sa'd amefanya nini? Vipi hali yake? Anaambiwa mat, amefariki. Analia Sayyiduna Sufyan ibn Uyayna kwa kupata habari ya kufa al-Layth ibn Sa'd, moja katika nguzo kubwa za ilmu katika umma kama huu. Ndivyo walivyokuwa ridwanullahi alaihim ajma'in. Na ndio maana siku alipokufa Sayyiduna Ubay ibn Ka'b, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba Mtume amempa shahada ya kuwa yeye ndiye anayejua kusoma Qur'ani zaidi katika umma kama huu, aliposema wa aqra'ukum Ubay, mwenye kujua kuisoma zaidi Qur'ani kati yenu ni Ubay. Alipofariki Ubay, Madina ilikuwa haijatulia, vumbi limejaa katika anga, watu wanakwenda mbio huku na huku. Anaingia mtu kutoka nje ya Madina, anauliza kuna nini leo Madina? Anaambiwa mata al-yawm sayyidul muslimina Ubay, leo amekufa bwana wa Waislamu ambaye kwamba ni Ubay ibn Ka'b. Sio mtu wa kawaida, kufa kwake sio jambo la kawaida. Lazima watu wawe na taharuki, lazima watu waende mbio, kwa sababu kumeondoka kichwa, kumeondoka nguzo nzito katika nguzo za elimu. Mata al-yawm sayyidul muslimina Ubay. Na alipokufa Sayyiduna Zaid ibn Thabit, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye kwamba Mtume alimpa shahada ya ilmu ya mirath, ilmu ya faraidh, aliposema wa afradukum Zaid, anayejua faraidh, anayejua mirathi zaidi yenu nyote nyinyi ni Zaid. Alipokufa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aliwaambia watu man sarrahu an yandhura ila dhahabi ilmi fahakadha dhahabu, yule ambaye kwamba anataka kuona kuenda kwa elimu, kuondoka kwa elimu, basi elimu inaondoka hivi kwa kuondolewa maulama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walakin yakbidhu alilma biqabdhi alulama.